Shukuru na umeona nimemshukuru hadi kwenye stage kwamba nime appreciate support yake, amenisupport kwa kiasi kikubwa. Kuwa hapa pia yeye amechangia kwamba da Mbosso njoo perform kwenye shughuli yetu. Yeye anajua kama mimi ni Simba na wananchi wanajua mimi ni Simba na Simba wanajua mimi ni Simba, lakini si unajua saizi muda wa kazi yangu. Kwa hiyo nimekuja nimeimba, nimeenda zangu, yeah.
Hongera Mbosso kwa show ambayo tumeona pia umefanya vizuri.
Asante sana.
Pengine tuzungumzie kidogo kuhusiana na mapokezi ya album yako. Tumeona imekuwa ni gumzo. Pengine kwa upande wako tangu umetoka WCB ni kazi ya kwanza, pengine unajitegemea. Mapokezi ya hiyo album iko vipi na wewe unajisikiaje?
Namshukuru Mungu, mapokezi makubwa sana sana. Umeshuhudia hapo, nimepiga viola, nimepiga merija, nimepiga power, umeona mapokezi. Na hizo ni nyimbo mpya, zina kama 2 weeks tangu zitoke. Kwa hiyo ni mapokezi mazuri makubwa, na nashukuru pia Yanga. Nimeona, unajua hatuaminiki kama kwa sababu upo Simba huwezi kuwa na mashabiki Yanga. Lakini leo amenionyesha kwamba wewe upo Simba lakini si Yanga, tuna mapenzi na wewe na tutasupport muziki wako. So nashukuru.
Licha kuwa kuisupport Simba mara nyingi, lakini Simba hawajawahi kupata siku moja kuperform kwenye tamasha lao.
Ndio. Ndio.
Kwa namna moja ilikuwa hawafiki dau, ama Simba walikuwa wanakuona bana Mbosso labda muda bado.
Hapana, nafikiri ni nyakati ambayo Mwenyezi Mungu bado hajatuandikia mimi na familia yangu ya Simba. Ikifikia nyakati mtaniona kwenye Simba Day, lakini bado hatujafikia ile kukaa bwana, inabidi tufanye.
Umekataa pale Hersi asikutambulishe rasmi, ni kwa sababu ya nini?
Kwa sababu mimi sio Yanga, mimi Simba. Kwa hiyo nimekuja nimeperform, nimemaliza kazi yangu leo ni hater.
Lakini Hersi alitamani.
Yeah, matamanio yake, lakini mimi ni shabiki wa Simba.
Hiyo iko wazi kabisa, sio ya kupepesa macho.
Sio kupepesa macho, kila mtu anajua mimi ni Simba shaka.
Mbosso kwa mapokezi hawa utegemee trust bonus kwa Young Africans ya ubingwa.
Kuhama.
Wimbo au ni mambo ya kibiashara zaidi, sijajua, nitakaa na viongozi au labda Yanga wakinitafuta wakiniambia hivyo tunaweza tukachukua ofa, kwa sababu hii ni biashara yangu mimi, yeah.
Ndio.
Hata Simba wakitaka niandike wimbo naandika, nikitakiwa ni perform nitaenda kuperform, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo kazi yangu inonipa riziki.
Mbosso, umesema kwamba Yanga wamesupport mziki wako licha kujua ni Simba.
Yeah.
Unaamini una deni kwa wana Yanga baada ya hiki cha kufanyia?
Nafikiri deni lao nimelilipa muda huu, ndio maana nimekuwa hapa. Nimekuwa nikishuhudia klipu zao za upendo za nini. Ingekuwa mtu mwingine angegoma leo kuja kuimba hapa kwa sababu yeye ni Simba. Kwa nini nimekubali kuja kuimba? Kwa sababu nimeona thamani ya upendo wao, namna gani wamesupport muziki wangu. Kwa hiyo hiki ni kitu cha shukrani, mbali na kuwa ni biashara, lakini mimi kwangu ni sehemu ya kutoa shukrani kwa wananchi kwamba yo, nimeona support yenu na washukuru, endeleeni kusupport muziki wangu.
Mbosso, wacha boli. MVP wako katika msimu huu ni nani kwenye ligi kuu?
Kwa takwimu Ahoua. Kwa takwimu Ahoua. Kwa kelele kelele atapewa Pacome.
Kelele kwa maana gani?
Hivyo umenielewa, kwa takwimu Ahoua. Kama tukiamua tulete mbanga mbanga tutampa mwanetu Pacome.
Kwa hiyo unaungana na Ahmed Ally kwamba tuzo zote msimu huu zinaenda Simba.
Of course, of course. Zote mchezaji bora, mshindaji bora, kipa bora pia.
Mbosso, naomba niulize hili swali la mwisho nitoke kwenye mpira. Na natamani kujua uhusiano wako na Queen Darleen uko vipi? Mara nyingi video zako huwa na Queen Darleen zinazua hisia za watu wengi sana. Uhusiano wako na ukaribu wako na Queen Darleen mpaka sisi wenyewe tukiona clip tunalia. Nini kiko behind?
Hakuna kilichokuwa behind, vyote viko mbele.
Hicho kilicho mbele, kwa nini pia mkikutana huwa unalia?
Si kwa sababu kiko mbele ndio watu kikutana tunalia.
Kwa nini?
Mbosso, swali la mwisho.
Darlene ni dada yangu. Ngoja nimjibu bwana, nilikuwa namtania. Darlene ni dada yangu, ananipenda, nampenda, anafahamu vitu vingi sana kuhusiana na mimi. Kwa hiyo ni sister yangu na naheshimu upendo wake. Hayo mengine ni kwa sababu si ni ndugu na tunaweka upendo.
Mbosso, swali la mwisho, umesema kwamba wewe unajua ni Simba na hauwezi kuhama. Ni namna gani inakuumiza kukosa ubingwa ndani ya misimu minne? Na wewe una support yafanyike mabadiliko yote kwa maana
Of course, of course. Kama kuna sehemu tunatakiwa tuweke mabadiliko na support kwa na mabadiliko. Sababu hii furaha aliyokuwa nayo wananchi mimi mwenyewe naitamani. Sijui unanielewa. Usione nakuja hapo na perform na maumivu kwenye moyo. Na perform tu kwa sababu naangalia vitu viwili. Naangalia riski, naangalia watoto wangu wanatakiwa waende shule, naangalia, unaelewa sijui. Lakini ukija kwenye mapenzi naumia hapo, usione naimba tu.
Neno moja
Na hujaishiwa power.
Pole pole.
Nashukuru.
Mbosso, neno moja kwa Yami ambaye ametangaza kutaka kujiua.
Ya mimi nitatafuta namna ya kuongea naye, siwezi kumwambia hapa. Nitatafuta namna ya kuongea naye, ni rafiki yangu. Sio tutazungumza, siwezi kumwambia hapa.
Unadhani njia gani anazopita ngumu zitapelekea hadi kuposti maneno kama haya?
Siwezi kuzani kwa sababu hiyo naingilia nafsi ya mtu. Nitatafuta namna nitazungumza naye. Asante.
Aya, poa.